Tulikuwa tumeanza kuona kama hii IEBC iko sawa, lakini kwa ripoti nimepata leo, huyu vice chairman wa IEBC ameanza kuingilia uchaguzi wa Magarini. Ameenda pale kwa hoteli Malindi kukutana na gavana anaitwa Mung'aro na kupeana list ya presiding officers ndio waanze kuwa compromised. Huyu vice chairman wa commission ameintimidate everybody. Amechukua list ya presiding officers amepatia Mung'aro, gavana wa Kilifi, akijua ya kwamba hiyo uchaguzi ya Magarini inarudiwa because it was nullified by the High Court because of irregularities. Ninaandika barua leo usiku, iende kwa chairman asubuhi kumuuliza ni kwa nini huyu vice chairman ameenda Magarini to meddle with that election. Hakuna commissioner anakuwa deployed kwao, wanakuwa deployed in different areas. Huyu hajakuwa deployed huko, ameenda huko, amelala huko kwa hoteli, na nitataja hiyo hoteli kwa hiyo barua. Ameanza to meddle with that election and will be demanding that all those presiding officers wabadilishwe. Na mimi nitauliza chairman, kama mimi, you are only 4 months old in the office, kama huyu vice chairman wa commission ameanza kumeddle na uchaguzi ya by election, Wakenya wataamini namna gani ya kwamba mnaweza simamia the general election? You know? So mimi nilikuwa nafikiria kama Rigathi Gachagua ya kwamba hii commissioners ya IEBC kama wangekuwa watu werevu wangesimamia hizi by election kwa njia ya usawa na haki, ndio Wakenya waanze kupata imani ya kwamba wanaweza waamini kusimamia uchaguzi mkuu. Lakini vile wameanza, Wakenya hawezi kuwa na amani na imani. Na mimi nataka niambie IEBC commissioner, if you try to meddle with the general election, you'll burn this country. Na nilisema siku moja watu wakajaribu kuniingilia. Wakenya pahali wamefika, they will not allow anybody to meddle with the general election. Kama vijana walijitokea wakakataa finance bill, jambo dogo tu na uchaguzi, ati Ruto anataka alazimishwe watu ya Kenya, kutakuwa na shida. So mimi, I will write to the chairman of the IEBC in the morning. I'll do the letter tonight, itaenda asubuhi, nimpatie fax na anijibu, I address that matter. Because if we meddle with these by-elections, IEBC will lose credibility ya kwamba wananchi wanaweza amini hao kusimamia uchaguzi mkuu. Kwa sisi tunataka tuone, so far the returning officer in Narok has been very firm. The one in Purko has been very firm. The one in Mbeere has been very firm. Yule wa Magarini amekuwa firm, but there is a lot of intimidation from the vice chair of the IEBC. Anaenda kuintimidate election officials in Magarini. So hiyo maneno tutazungumza juu yake, and we'll be writing to the chairman with the facts and we'll demand action. And that vice chairman needs to step down from the commission. If she is only 4 months old, ameanza kuchukua pesa kwa wanasiasa to meddle with the elections, hata hajamaliza half a year in office. She is all over collecting money kwa mahoteli. Amelala kwa hoteli fulani hapo siku mbili akitafuta pesa kwa wanasiasa, anapeana list of presiding officers. If that's the way we are going to run this commission, it will go nowhere. And we are going to raise those issues with the chairman tomorrow. So mimi naomba the IEBC, the commissioners, please, for you to have to gain the confidence of the people of Kenya, Wakenya waamini ya kwamba mnaweza aminiwa kusimamia uchaguzi mkuu wa 2027 ambayo utakuwa ni uchaguzi mkali wa kufukuza rais ambaye ako kwa kiti. It will be a very hot election and it will be very emotive and Kenyans will be tense. There will be a lot of tension, and the only way to deal with the outcome of that election is if Kenyans are persuaded that the IEBC will conduct a free and fair nomination. That's the only way.
My last question.